Yule msanii uliosema umfahamu, si ndio huyu hapa huyu kwenye ile movie. Huyu mdada huyu, si aliigiza kwenye ile movie tulikuwa tunaifuatilia, si ndio?
Hodi hapa mwenyeji.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi. Dada, habari?
Karibu.
Salama, karibu.
Asante. Dada,
Be.
nimefuata mzigo wangu.
Sawa, nakumbuka kuwa unanidai, lakini naomba unisubiri leo saa 10, kuna sehemu naenda kupata pesa. Kama hutojali njoo kama kwenye saa 12 au saa 1 kasoro.
Dada, hilo kwangu mimi haliwezekani. Sawa? Haliwezekani kabisa kwa sababu hela yangu muda mrefu unayo wewe. Sawa? Nahitaji pesa yangu.
Matei,
Ndio mkuu.
Unatakiwa kufanya kile nilichokutuma. Na yule binti yupo kwenye mipango yangu. Na yule binti pale alipo hana uchawi wowote. Hivyo basi unapaswa kuifanya kazi niliyokutuma ya kuitafuta noti nyeusi popote ilipo.
Sikiza nikwambie, uliza hapa mtaani kote kama mimi nakuwaga msumbufu kwenye pesa za watu, isipokuwa wewe utakuwa umenielewa vibaya.
Mama,
Ndio mwanangu.
kuna nini hapa? Maanake nipo nyuma huku nasikia tu makelele makelele, mizozo. Kuna changamoto gani?
Hamna kitu mwanangu, wala usijali, mambo madogo tu.
Mambo madogo, blaza, nisikilize. Mama yako alikuja kwangu mimi kukopa mkaa. Sawa? Huu mwezi wa pili sasa hivi. Pesa yangu siipati. Leo nimekuja nataka pesa yangu.
Sawa blaza, lakini sasa ungejaribu kutumia ustaarabu. Tunajua unadai. Ungekuja kiupole kidogo.
Blaza, nimekuja hapa kwa sababu ya muda mrefu. Hata kama ungelikuwa ni wewe, usingekubali. Alafu isitoshe, mimi na familia inanitegemea.
Basi umesikia jamaa? Isiwe kesi. Chukua pesa yako hiyo.
Chenchi.
Chenchi? Itilete chenchi. Ulivyonisumbua nyinyi?
We chizi nini kwa hiyo?
Sasa nisikilize. Hapa upati cha chenchi wala nini?
Na lolote.
Umesikia Rajo? Mama, achaneni naye, zile pesa tu zinatafutwa. Leo kaandika na zote hizo, sidhani kama itaenda kumsaidia au ikamfanya yeye ajenge gorofa.
Wewe ndio unajikuta una hela mwenzetu.
Huu nini? Wewe ulikuwa una hela kwa au ulikuwa unataka haja hizi?
Ah, unajikuta doni doni ana lolote wewe tena kwa kumtetea huyo unani wako.
Wewe ndio maana mimi na wewe kila siku tunagombana wewe.
Na tutagombana. Tusangae ndugu biashara.
Kwenda huko.
Najua moyoni mwako umejawa kinyongo na kisasi juu ya yule binti.
Inapelekea kutaka kuwana yote kwa sababu noti nyeusi, noti nyeusi.
Watano.
Abe baba.
Nimekuita hapa kuna kazi nataka nikutume.
Kazi gani hiyo baba?
Hapa kijijini kwetu limetokea tatizo la kifo. Na kifo hicho waliosababisha ni mahasimu wetu. Kwa kufanya hivyo wameturahisishia kazi yetu ya kuipata noti nyeusi. Sasa basi, nahitaji uende mpaka kwa Joy. Umpitie Joy, uende naye ukamwangalia kijana aliyokufa. Utakapofika pale, Joy atamfahamu yule kijana. Ametoka kwao muda sio mrefu. Na kisha mfahamu pale pale uweze kumshawishi Joy.
Wewe ni nani?
Haupaswi kujua mimi ni nani. Nimekuja kwa kazi moja tu. Naitaka hiyo noti nyeusi. Kabla sijaondoa uhai wako.
Kuwa aliyofanya hayo yote ni kijana yule anaoishi naye pale pale kwao. Ni Mwasi. Umwambie basi target inayofuata ni mama yake mzazi. Umwambie Joy aweze kurudi nyumbani haraka iwezekanavyo.
Sawa baba.
Vizuri sana.
Nipatie! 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 Unadhani utaweza kunikimbia?
Yo.
Jamani.
Jo, hivi unajua sababu ya kifo cha muuza mkaa?
Kiukweli hapana, ila nina mashaka kidogo.
Hata mimi na mashaka sana yule kijana Mwasi. Maana Mwasi toka alipoingia kwenye familia yenu, familia yenu imekuwa ni ya kukumbwa na matatizo, majanga mara kwa mara. Au unamuonaje yule Mwasi? Maana hata kifo cha muuza mkaa aliyesababisha ni Mwasi. Na kwa sasa target inayofuata ni mama yako mzazi.
What?
Kwa hiyo
Fanya haraka sana ukimbie kuelekea nyumbani kwenu.
Bombo ngafu.
Mwasi, unaona matatizo yote yanayotokea yote kwa sababu yako, na nilikuonya kuhusiana na ile noti, ila wewe hukunisikiliza na umesababisha matatizo makubwa sana. Sasa nakuamuru, nenda nyumbani kwenu, kuna matatizo. Fanya haraka, nenda.
Mama Jo. Jo, mama kapatwa na nini tena?
Hata kifo cha muuza mkaa aliyesababisha ni mwasi. Na kwa sasa target inayofuata ni mama yako mzazi. What?
Noti, noti nyeusi, noti, oh, noti nyeusi underControl. Ina siri gani noti? Imeficha nini noti? Ina maana gani noti? Mbona siamini ndugu, huyo ndugu yangu mimi, ndugu yo dada yangu mimi. Mbona siamini mimi, ndugu wa damu wanagomba, ndugu wa damu wanakosana. Inapelekea kutaka kuwana yote kwa sababu noti nyeusi, noti nyeusi. Nani kaileta? Kwani noti wapi ulipotokea? Umefanya amani imetoweka, watu kama kuku jinsi wanavyokufa ni jibu. Basi naomba fanya haraka, uchawi umesha.